Kaunti ya Tharaka Nithi wamefariki huku wanafunzi wengine 11 wakiendelea kupata nafuu baada ya kudaiwa kunywa kileo chenye Ethanol kutoka katika maabara ya shule hiyo. Tukio hilo la kusikitisha lilivutia umati mkubwa, hususan wazazi waliotaka kujua ni kipi kilichoendelea hapo.
Wanafunzi 13 ndio walioathirika, wawili wakiaga dunia na wengine kupelekwa hospitalini ya karibu kupokea dharura, kama ilivyothibitishwa na kamanda wa polisi wa eneo hilo Joseph Ole Manei.
Wanafunzi waliiba some of the substances, chemical substances of the school from the lab and went ahead to take it. Two students have succumbed and one of them did complain from yesterday akapelekwa hospitali ya Muthambi.
Kisa hiki cha kushangaza kinajiri wakati ambapo wanafunzi wanaendelea kujitayarisha na mitihani yao ya kitaifa inayotarajiwa kuanza mwezi ujao.
Wenye wamesemekana ama wanajua kwamba endeka walionja hiyo kemikali been attended by the hospital na wako wazuri, they are in stable condition. So bado tunaendelea kujua ya kwamba what exactly happened.
Isitoshe, visa vya wanafunzi kuaga shuleni ama kuambukizana magonjwa tofauti vimeenea sana nchini. Kisa sawia na cha shule ya sekondari ya Karigini kikiwa ni cha mwanafunzi mmoja katika shule ya sekondari ya Kapsitwet Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, aliyeaga kwa kunywa sumu aina ya Ethanol mwezi uliopita. Polisi hata hivyo wameanza uchunguzi dhidi ya tukio hilo ili kuzuia kisa sawia kutokea tena.
Kwingineko, hali ya taharuki.